Nikataja namba ya mama yangu. Nilipotaja akampigia simu, akamwambia, mama, unatakiwa utoe 300,000. Kama usipotoa 300,000 binti yako hautamuona tena. Mama akamwambia, haya, ngoja nitoke huku shambani nikatafute nitakupatia. Alipotoka pale ndo akasema, mama yako samechelewa, ngoja niende nikuharibie maisha. Ndo akanibaka. Nilipokuwa nikigoma ili asinibake, akanichoma na sururu kwenye mkono. Aliponichoma na mimi nikatulia. Akanibaka kwa mara ya kwanza. Tena ndo baada ya muda akampigia mama simu, akamwambia, mama, rusha hela, bila kurusha hela binti yako hautamuona tena. Mama akaomba apunguziwe gharama, akaomba apunguziwe hadi 150,000. Yule mtekaji akakubali. Alipokubali akanifunga mikono. Mara ya kwanza aliponibaka alinibaka amenifunga mikono. Tena akasema, mama yako samechelewa kurusha hela, ngoja nikubake tena ili niendelee kukuharibia maisha. Akanifunga mikono tena akanibaka kwa mara ya pili. Ndo tukakaa hadi mida ya saa 10. Mama akarusha hela. Aliporusha hela akaambiwa, kwa nini umerusha 150,000? Unatakiwa urushe na ya kutolea, tuma shilingi 10,000 ya kutolea. Ndo mama akairusha. Alipoirusha akaambiwa, binti yako sasa hivi yuko Mganza, nampandisha pikipiki afike Nyamirembe. Mama akamwambia, mpandishe, unampandisha na baiskeli yake? Akaambiwa ndio, nampandisha na baiskeli.
Nilishuka huzuni na kuanza kutetemeka. Baba mmoja ambaye nilikuwa naye huko akaniambia, shemu, nipe hiyo simu niongee kwa hiyo simu mimi mwenyewe, maana wewe hapa tayari umeshatetereka. Mambo yote nimeyasikia kwamba mtoto ametekwa porini. Ile simu nikampatia yule baba, nilivyomaliza kumpatia akasemaje, mimi nataka niongee na viongozi kijijini ili kusudi wewe ukifika kijijini unyoke moja kwa moja ofisini ukute viongozi wameshafanya muamala.
Kwa kweli nilikuwa nataka hii shule ya hapa wangetusaidia ikafunguliwa, watoto wakapunguza hatua ndefu ya kwenda shuleni, kusudi wao wanajifunza kujisomea wakiwa karibu na nyumbani, wapunguze hatua ndefu. Nilikuwa nataka watusaidie shule hii ya Ichwankima ifanye jifunguliwe.
Niliunganisha uongozi wote wa kijiji na kata, na mheshimiwa diwani akaja, tukafanya utaratibu kufuatilia mtekaji huyo. Kwa bahati nzuri tulimfaulu na tulimkamata majira ya saa 12 jioni na mpaka sasa yuko kituoni. Tunaomba kupitia kikao hiki, shule hii halmashauri yetu ya wilaya ya Chato ituwekee fedha iweze kumalizia kwa ajili ya kuwapunguzia wananchi wa kijiji cha Ichwankima ili watoto wetu waweze kusomea katika shule hii.
Nitakwenda kukutana na management ya halmashauri ili tuone namna ya kusaidia watoto hawa wasitembee umbali mrefu na kuokoa majanga yanayojitokeza njiani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuahidi nimelichukua kwa niaba ya halmashauri.
Mamlaka zinajiandaa kumfikisha mahakamani. Itakapohitajika kwenda kutoa ushahidi mahakamani ili afungwe yule binadamu, msichenge nango tulikufuatilia. Maana mna tabia wazazi, ukitaka kwenda kutoa ushahidi binti unamficha, watorokile wajiri hicho ankima wajiri hali hali, acha binti akajieleze kwanza. Uwezo wa kujieleza binti anao.